Mtazamaji wa Maximum TV, cheki sasa ambacho kinaendelea. Huyu ni binti Fatuma ambaye anaumwa na nadhani mnamkumbuka kwamba alishapona, alikuwa sawa, alikuwa na uwezo wa kutembea na kwenda sehemu yeyote ile. Lakini cha ajabu ni kwamba hivi karibuni hali imebadilika. Kama wiki moja na nusu kama si mbili, hawezi kufanya chochote. Hana uwezo wa kusimama wala nini, na hata akisimama hapo miguu yake inakaa kiwango kama vile inataka ivunjikie kwa nyuma, kwa sababu hajimudu kwa chochote. Mwangalie na uso wake, mwangalie muonekano wake, angalia miguu yake jinsi ilivyo. Unaona jinsi gani ambavyo hali imebadilika. Na labda niweke sawa hili swala kwamba tulikuja hapa alikuwa hana uwezo wa kutembea, lakini alikuwa na uwezo wa kushika ukuta akafika hapa sebleni. Lakini kwa sasa hivi amerudi nyuma kwa kiwango kikubwa sana, kiwango ambacho hawezi kabisa hata kupiga hatua moja. Amerudia hali ambayo ni mara mbili ya ile ambayo tulishawahi kumkuta nayo, kwa sababu alikuwa na wafadhali na ilifikia hatua alikuwa anatembea, anapanda pikipiki, anaenda sehemu tofauti tofauti na kutana naye mtaani, anatembelea ofisini kwetu, lakini nao hali imezidi kuwa mbaya. Kuna watu wengi sana amewatumia video wakawa hawaamini, wakihisi labda kuna namna fulani hivi anataka ajipatie pesa, lakini ukweli ni kwamba kilichobadilika sasa hivi ni kwamba ana afya kubwa, lakini viungo vyake vimekataa tena, na hatujui sababu ni nini. Alikuwa alishafikia hatua ya kupona akakaa sawa, lakini sasa hivi imerudi ghafla. Tutazungumza naye, tuongee naye mambo mengi zaidi tuweze kujua kwa nini hali imekuwa hivi na ilianzaje mpaka sasa hivi yuko hapa. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, lakini pia endelea kujiunga kupitia kitufe kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote kutoka hapa Maximum TV. Fatuma mwenyewe ndio huyu hapa. Nadhani kwa kila mmoja ambaye anamtazama anamkumbuka, kwa sababu mwaka jana tulikuwa tumehangaika naye sana kuhakikisha anapata wadhamini tofauti tofauti ili mradi aweze kupona kwenye matibabu yake. Alipona. Tutarudi nyuma kama ambavyo tulikwambia kwamba alishafikia hatua nzuri, akawa na uwezo wa kutembea mwenyewe, yuko vizuri kabisa. Mtu yote ambaye alikuwa anamtazama alikuwa anamuona yuko sawa kabisa, na watu wote tuliamini kwamba ameshapona. Lakini je, sababu gani ambayo imemfanya arudi nyuma? Huyu hapa Fatuma, vipi?
Safi.
Mzima vipi?
Wa afya.
Mbona macho yamevimba? Mnenepa sana.
Kawaida sio sana.
Umenenepa sana ukilinganisha na kipindi ambacho tulikuwa tunakuja mara ya kwanza ni tofauti na sasa hivi.
Yaani kweli alhamdulillah.
Maisha yanasemaje?
Ah, safi.
Utu uzima huo.
Ah, sio kweli bado.
Na hauna mtoto.
Bado mdogo na miaka 22.
Sasa hivi una 20 ngapi? Na wewe mzee 92. Ukipiga 92 mpaka sasa hivi unapata miaka kama 30 hivi. Tena 31 hiyo inaenda.
30.
Unaenda 31. Sasa hivi una 30 ndio. Si ndio?
Eh, kweli.
So mzee 92 au 90 ngapi?
92.
Mwezi ngapi?
Wa saba.
Wa saba. Huyu hapa Fatuma 92 mwezi wa saba, na sasa hivi yupo hapa na miaka 30. Anaendelea vizuri kwenye kiafya, yani kimwili, lakini kiafya sio mzima. Tutaka turudi nyuma. Ulishapona hapa katikati, ukawa unatembea huko vizuri kabisa. Nini kimeingilia katikati mpaka sasa hivi umekuwa hivi?
Nikisema nini kimeingia sijui. Ila tu imetokea ghafla. Mwili umekuwa mzito, yani hapa nilipo ni mwili mzito, yani niko kama vile nimebeba mtu mwilini. Na pia siko na nguvu yani hata ya kunyanyua tena sio kikombe cha maji nini. Kwa hiyo ile huo uzito ndio unapelekea nashindwa hata kufanya movement yoyote ile.
Ulikuwa unakuja ofisini, tulikuwa nakaa napiga story. Kuna wakati tulikuwa nafanya hadi vipindi vile The Sweet Night na Fabian Kisaka. Ulikuwa unatembea, kila ambaye alikuwa anakutazama alikuwa anakuona ni mwanamke tu sawa kabisa. Ulifikia hatua hata ulikuwa unajiamini kiwango ambacho napanda bodaboda nakimbia kasi, na ulikuwa unakaa nyuma vizuri na hakukuwa na shida aina yoyote. Ulifikia kiwango kizuri, si ndio? Wasimulie wale ambao hawalikuwa hawajawahi kuona kabisa hatua yako nzuri kabisa ambayo ulifikia na ghafla mambo yakarudi nyuma.
Yeah. Kama ambavyo kaka Zaili anasema, nilikuwa niko na shida kwa muda tu kidogo, lakini hapa kati baada ya kufanya kipindi mara ya kwanza kupokea misaada, nikarudi tena hospitali, nikaanza vipimo, si check up, matibabu, nikaendelea vizuri, tena zaidi ya vizuri. Yaani kwa 70% nilikuwa naendelea vizuri. Nilikuwa nafanya mwenyewe. Na nilikuwa nishaanza hata kupika pika, ninaanza naweza hata kuanza kushika mwiko na songa ugali. Kwa nilikuwa niko vizuri. Yaani nahisi ngopo mwaka ungebadilika mwakani ningopo nimemaliza kabisa ile shida, lakini ndo ghafla yani.
Na kwenye kutembea pia ulikuwa uko fresh sana.
Niko vizuri.
Na mtu yote ambaye alikuwa anakutazama na kuona uko mzima.
Yaani anaona tu yani kuna yani anahisi akahisi kama yule labda amepata aga ya ajali, anaweza akahisi hivyo, yani nakuwa nachapia, lakini mpaka uniangalie sana. Yaani ndio utajua kwamba yule ni kutembea na kuwa nachapia.
Baada ya kuwa sawa ukaanza kutembea vizuri kila kitu mtaani hapa ilikuwaje? Hali ilikuwaje wewe na marafiki zako, ndugu jamaa na majirani kwa ujumla?
Ilikuwa nzuri kwa sababu naamini asilimia, mimi sio mtu mbaya useme kwamba niko na maadui, ni mtu mzuri. Na watu wengi walikuwa wananiombea dua, iwe ya ukweli ya uongo, ila mimi naamini wengi walikuwa wananiombea dua niendelee vizuri. Na nimefurahi na wengi, ni hii baada ya kuendelea vizuri, watu wengi sana walifurahia hali yangu. Kwa nilikuwa niko vizuri na ndugu, jamaa, marafiki, majirani zangu. Tukopo tunafurahia wote hali ya mimi kuendelea vizuri. Kwa sababu wengi wameshuhudia mapitio yangu. Kwa baada ya kuona niko naendelea vizuri na wengi wamefurahi.
Mambo yakabadilika. Tunataka tujue pia mitaa ilizungumzaje hapa baada ya hali kuwa mbaya, na siku hiyo ilikuwaje kuwaje? Ulikuwa umelala ukaamka ukakuta ndo mambo yalikuwa magumu, ama ulianzaje hali kuiona inaanza kuchange?
Ilikuwa nimelala, baada ya kuamka ni siku hiyo nimelala vizuri, nilivyoamka nikaanza kusikia uzito mwilini. Kwa nikawa tunamwambia mama, nahisi mwili ni mzito
Na hasa unaonea uzito kuanzia wapi wapi?
kuanzia humu shingoni kushuka chini. Yaani nahisi uzito. Kwa naambia tu mama mwili mzito, lakini bado nilikuwa nafanya movement. Naenda hivi lakini bado mwili. Kwa siku zinavyozidi kwenda ndo siku uzito unavyozidi kuongezeka mwilini. Kwa hiyo imefikia nina kama wiki mbili hivi au tatu sasa. Kwa siku zinavyozidi kwenda uzito unazidi kuongezeka na hali inazidi kubadilika. Kwa hiyo imetoka linafanya movement naanza sana nashikia tena ukuta. Mara si unaendea na kamba, mwisho imekata kabisa vyote hivyo. Hakuna kwenda na ukuta, hamna kushikia kamba, hakuna chochote, hamna sijui mtu kunishika huku na huku. Imekata, imerudi ile ya kunyanyuliwa, kula kulishwa, maji ya kunywa kunyweshwa, yani kila kitu kufanyiwa. Ndio.
Kipindi kile nilikuja ulikuwa na uwezo wa kushika chupa na nini, lakini sio kwa muda mrefu sana. Sasa hivi
Hakuna hiyo. Yaani kwa hata ni hiyo chupa sisi nimetoka kununua soda na mimina kwenye kikombe, inaikuwa ina mlija kwa inakuwa inawekwa kama sehemu kama hii, kwa sababu hapa naweza kuinamia, kwa inakuwa nainamia na nyonya afu narudi, lakini nikikaa chini inabidi mtu aishikilie kikombe. Yaani kukishika hata mwenyewe kwa muda huo siwezi.
Kwa mafikirio yako, sababu mwili wako unaojua ndani yako, unahisi nini kilichochangia hii kurudi tena nyuma?
Sijui mwili umekuwa mkubwa, sijui kitu gani, yani sijajua.
Hujajua.
Labda unene, lakini sio kweli, sijui, sijajua.
Ni uzito.
Maana siwezi nikasema uzito, mbona watu wanene wapo, mbona wanatembea? Yaani kwa kifupi sijajua lakini shida nini.
So bahati mbaya au nzuri ni kwamba hospitali walikwambia fanya mazoezi, si ndio? Na ulikuwa unapambana, by the way pia nilikuwa nazungumza nakwambia bana tembea sana, fika hivi, fika wapi, fika wapi. Lakini sasa hapa sasa hivi wewe mwenyewe hujui na unajua umeponaje.
Ile mara kwanza ya kwenda hospitali tena, dawa, mazoezi ndio vitu ambavyo vilirudisha sawa pia. Sana mazoezi.
Hapa katikati uliacha mazoezi lakini
Ya, sikuwa naenda tena gym, lakini yani sikuwa naacha kufanya movement. Yani kwa naweza nikatoka kama vile ambavyo uliniambia leo fika mpaka wapi, nikaa naenda mpaka kule uwanjani. Asubuhi tunarudi, ikifika jioni natembea tu huku, yani mpaka pale nazunguka hivi nakuwa narudi. Yani ile ya kufanya gym niliacha, ile ya hapa mitaani nikaa sijaacha.
ulishia kufanya vipimo vikubwa vile kama CT scan na nini?
Nilifanya tu MRI.
MRI. Na ulivyofanya mwanzoni nilikwambia tatizo kubwa ni nini?
Waliniambia misuli ya shingoni huku sijui imesinyaa.
Na ndio hilo yaweza kuwa sasa hivi imejirudia tena kwenye yale ya mwanzo.
Ndo sijajua sasa, sijui ndio imerudi sijui.
Ukikaga na mama yako, yeye kwa upande wake, labda mama, baba, watu wote kwa ujumla ambao wanakufahamu, wao waga wanahisia nini? Mawazo ya wengi sana sana ni kwamba inaweza kuwa shida ni nini?
Yaani wengi tunahisi labda ni swala hilo hilo, labda mambo ya hospitali, turudi tena tuangalie tena shida. Wengine wanakuja kuangalia tu, wanasema, wanashauri tulefete, mrudia vile vitu ambavyo kopo unashauriwa wakati uko hospitali. Sijui kula vile vitu vya lishe, labda uone nini kinatokea, nini kitabadilika, labda hivyo, lakini bado hakuna mabadiliko yoyote yale yalotokea.
Kwani ulishaanza kuvitumia?
Kidogo kidogo niko na kuna chupa fulani nilipataga kwa Wachina fulani hivyo wakati naendaga hospitali ya kuweka maji tu ile, nikaa nimeirudia. Sijui kunywa tena maziwa, sijui mayai ya kienyeji, lakini
Sasa si ndio umeanza, ulitaka upone siku moja?
hata mabadiliko kidogo uone
Kipindi kile ilikuchukua muda gani mpaka ukaa sawa? Nadhani ni mwaka mzima.
ya mwaka.
Sasa hivi sasa safari 2023 inaanza hii hapo, unaanza nayo tena upya.
Sitaki kuanza nayo, sitamani kuanza nayo.
Shughuli inaanza. Sasa inakuwaje na mwezi ushaisha huu?
Mimi anachojiuliza hapa ni kwamba hata kama ingekuwa kuumwa, haiwezekani mtu umemaliza umepona alafu unakuja unarudi nyuma, alafu kwa jinsi ambavyo nakutazama ni afadhali hata kipindi kile sisi tunakuja, sababu kipindi kile kuaga tukifika hapa unashika ukuta aidha kamba unakuja hapa, lakini sasa hivi kiwango ambacho kimetokea kubebwa kama hivi, umewekwa hapo alafu bado unaugulia maumivu, si ndio? Unakuwa unapata maumivu.
Ya, yaani mwili unakuwa unauma kwa ndani na usikie unauma.
Okay. Ni sawa sawa kwenye mifupa, kwenye nyama.
Nyama.
Nyama. Okay. Sasa hivi una kilo ngapi?
Sijapima.
Makadirio?
Sijui itakuwa 50, sijui 55, sijapima.
Sio 55.
Kwa hiyo sina uhakika.
Sawa. Na wakati umesimama hapa niliona miguu yako kama vile inarudia ndani hivi. Yaani kiasi kwamba hausimami ukanyooka hivi kawaida, inarudia ndani kama vile mtu ambaye miguu inataka ivunjikie nyuma huko.
Inarudi hivi. Ndio ambayo inakuwa inavyofanya.
Na wewe ukijaribu kuicontrol hivi labda isilalie nyuma inakuwa vigumu.
Yaani nikitaka kurudi kae sawa naona narudi chini sasa, nashuka chini kama nataka kuanguka.
Okay. Kwa unaona afadhali zaidi ni bora uifanye hivyo.
Na kwa kidogo napata hata hiyo balance ya kusimama hata kwa sekunde 2 kwa kushikiliwa, lakini
Nilikutana na video zako huku na kule, nikasema sio mbaya niweze kuja hapa tuje tuangalie namna gani unaweza kuanza hii safari na kuwahabarisha watu wanaokutazama sasa hivi kwamba hali yako imerudi nyuma na hapa ambacho kinahitajika ni msaada. Hakuna kitu kingineo, si ndio eh? Ni msaada ili mradi uweze kuanza matibabu. Macho yako kwa chini yamevimba. Kwa nini?
sijui kwa sababu nalalalala sana.
Kweli?
Inawezekana. Sina uhakika ila sina lalalala tu sana.
Okay. Haujawahi kuwa na maradhi ya aina nyingine tofauti na hichi ambacho kinakutesa sasa hivi?
Sijawahi.
Haujawahi kuwa nayo? Okay. Kama utapata bahati watu wakanali wakakuchangia chochote kitu, ukienda hospitalini unaweza ukachekicheki pia na vipimo vingineo ili uweze jua labda kuna tatizo lingine linasababisha hayo ambayo wewe unateseka nayo. Wewe uko una deal na mifupa, sijui unakunywa sijui madini gani na nini nini, dawa zenye madini gani na gani na gani, lakini kumbe maskini ya Mungu sababu haijaanzia huko, si ndio eh? Lakini pia kikawaida kwa umri wako kama wewe sasa hivi una miaka 30, si ndio eh? Ni wachache sana waga na macho yanavimba humu chini huko, si ndio eh? Ukikuta mtu amevimba kwa macho inaweza kuwa viashiria vya maradhi mengine ambayo yaweza kuwa akawa hatari zaidi kwenye afya yako kuliko hata hichi ambacho kinakutesa sasa hivi, si ndio eh? Na hiyo mara nyingi sana sisi tunakutaga kwa watu ambao wana maradhi mengine kama figo kufeli, ndio unakutaga wanakuwa na dalili za mwanzo ndo kama hizo, ambapo unaweza ukamgundua alafu yeye asijijue kama ana tatizo hilo, si ndio eh? Na kwa uzoefu wangu mimi nakufahamu, sikuwahi kuona ukiwa katika hali kama hiyo, aidha labda sikukuangalia sana, lakini yote kwa yote ni kwamba hongera kwa kunenepa, umenenepa sana, lakini pia mcheshi sana. Ukija hapa kelele yako tu ndio inasikika. Tunaomba na ndugu zetu wanaokutazama sasa hivi hapa, si ndio, wakuchangie kwa nafasi yako. Unaweza kuongea naye japo dakika moja mbili, waelewe kwamba una uhitaji na unahitaji kwenda hospitalini.
Ya, jamani nimerudi tena kwa mara nyingine kwa jambo lile lile, maana sio jambo jipya, ni jambo lile lile, ila nimerudi tena kwenu. Naombeni mnisaidie tena mlivyonisaidia mara ya kwanza, nashukuru vilifanikiwa, vilifanya kazi, ila shida imerudi tena. Inabidi nianze tena hospitali, wapi wapi, kila sehemu inabidi ianze tena. Naombeni mnisaidie tena nipate kwenda tena hospitali kujua tena shida nini, tatizo liko wapi, kwa nini hali imerudi. Naombeni sana msaada wenu sana.
Watajie pia na namba ambayo itakuwa rahisi kukupigia.
0687 10 50 41.
Jina,
Fatuma Kawesa,
mtandao.
Airtel.
Sawa. Mtazamaji ametaja namba yake ya simu, lakini pia jina pamoja na mtandao ambao ni wa Airtel Money. Unaweza ukamchangia chochote ulichokuwa nacho kwa ajili ya kuweza kurahisisha kuianza safari yake ya matibabu, kwa sababu ndo tayari ishafikia hapa, na bahati mbaya nzuri ni kwamba hana tegemeo lake analotegemea isipokuwa sisi. Na mimi nimekutana na video ya mama yake mtandaoni akiwa anaomba watu, anawaambia jinsi ambavyo mtoto wake anapitia mazingira, nikaona kwa nini nisije, mpaka imefikia mama yake ameanza kuwaomba watu huko nje, hali ya kuwa si tupo tunaweza tukafika hapa na tukaweza kumsaidia katika namna yoyote. Kwa hiyo nimelileta hili kwenu, msaada wangu mimi mkubwa ni kuweza kumsaidia aanze safari yake upya tena. Namba yake ya simu hiyo hapo, ukimpigia simu wakati wowote inapatikana. Mcheki WhatsApp, mpigie video call, angalia namna gani unaweza kumsaidia. Kama unataka ujithibitishie pia unaweza kupiga video call, akampa mtu akashikilia, ukamuona jinsi ambavyo anateseka, basi ukajua namna gani ya kumsaidia. So kwa wale wote ambao mlikuwa Mnaniuliza kuthibitisha kwamba je, ni kweli anaumwa ama kuna namna ambayo labda sio kweli, basi mimi niweke wazi kwamba ni kweli anaumwa na anahitaji msaada wa hali na mali kuhakikisha anaanza safari yake ya matibabu. Hicho ndicho ambacho natakiwa tuanze nacho leo hii. Kwa hiyo pale ambapo atapata chochote atanipigia simu, tutakuja kufanya mrejesho, mtajua kile ambacho amekipata ili aendelee na matibabu yake. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wamemsaidia mwanzo, kwa sababu kwa sasa hivi ambacho kipo hapa ni kwamba huyu alikuwa anatumia kila kitu akiamini kwamba atapona, na ndani hivyo vitu vyote vimemsaidia. Ijulikane sasa amepona kwa ajili ya madawa yale alikuwa anapewa, kwa sababu ilifikia time hata mimi mwenyewe nilikuwa nimepewa madawa namletea huyu hapo. Kwa hiyo katumia kila kitu. Kwa dawa mimi nilizokuwa napewa katumia, za kwake alizokuwa ananunua katumia, mazoezi kafanya, katumia madawa kila aina, mpaka sasa hivi akafikia hatua akawa amepona. Hatujui amepona kwa dawa gani. Kwa hiyo inabidi safari tuianze, na yaweza kuwa tukapitia njia ile ile ambayo tulikuwa tumepitia ili aweze kupata wafadhali. Chanzo ametuambia kwamba alifanyiwa vipimo vya MRI, si ndio? Akaambiwa kwamba mishipa yake ya shingo imesinyaa. Inaweza kuwa ndio sababu, ndio maana mawasiliano yakae vizuri huku mwilini hivyo. Kwa hiyo tumsaidie tena, tujue namna gani ya kumsaidia hali yake ikae sawa. Mimi ni Zahir Hussein behind the camera, niko na Fabian Kisaka. Until next time.